Kifo cha mtoto Grayson kimeonekana kuwagusa watu wengi kutokana na tukio lililosababisha kifo chake. Mmoja ya watu walioguswa na kifo cha mtoto huyu ni Chief Godlove, ambaye yeye ameonekana kuwa na ukaribu na familia ya mtoto Grayson, lakini alikuwa na ukaribu zaidi na mtoto Grayson mwenyewe kipindi cha uhai wake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Chief Godlove ameweza kuandika maneno yanayosema, "Nilikuwa bado siamini kama binadamu wamegeuka wanyama kiasi hiki. Hizi habari za binadamu waliogeuka wanyama, kupoteza uhai wa mtoto asiye na hatia wala ugomvi na mtu yoyote, hili jambo lisikie kwa watu wengine, omba lisikukute. Tangu jana nimekaa napokea taarifa mbalimbali mitandaoni, nikajaribu kukutafuta hata kumpigia simu mama yako simpati. Nikajaribu kutuma ujumbe au somwi, niko njiani kukuona mwanangu. Ulinipenda, tulipendana, ukaamua mimi niwe baba yako wa hiari. Ni mwaka sasa sijakuona. Wengi husema hii ni mipango ya Mungu, lakini binafsi hili limeniumiza, limeniuma na sitoweza kulibeba. Kwa yeyote aliyehusika hatokuja kuishi kwa amani kwenye hii dunia na akhera. Najua wewe ni malaika, huna hata chembe ya ugomvi wala hasira. Umekuwa ukitabasamu na kucheka muda wote. Kama itakuwa ni mipango ya Mungu, Mungu nisamehe. Lakini nafsi yangu inaniambia Mungu hajaamuru binadamu kutoa uhai wa binadamu mwenzake. Kwa yeyote aliyehusika juu ya hili, tunaiachia sheria ichukue mkondo wake. Na hata wakishindwa kupatikana, miungu, Mungu na mababu zetu hawawezi kuwaacha salama huko aliko. Mungu ailaze mahala pema roho yako mwanangu. Baba yako nimeamua kuacha kila kitu, nikufuate popote, nikuage mara ya mwisho na kuahidi kama nitakuwa hai, basi wale waliohusika, ikishindikana mchana hata kwa maombi ya usiku, watapatwa na chochote huko aliko. RIP Grayson, na kupenda na kufuata popote utakapokuwepo. Hayo ndiyo maneno ya Chief Godlove ambayo ameweza kuyaandika katika ukurasa wake wa Instagram kwa kuonyesha kwa kiasi gani ameweza kuguswa na kitendo cha watu waliomfanyia mtoto Grayson na kupelekea umauti wake. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Nuru Mangi, endelea kuwa karibu na sisi ili kupata habari zaidi.